Usisahau kusubscribe, like na comment.
DJ, naomba ukate huo wimbo. Yaani Wahindi ni hatari. Wanaweza wakaimba kitu kikakuingia. Natamani huu wimbo ambao ulikuwa unaimbwa hapa wote mngekuwa mnaujua maana yake. Na ningependa sana niwaambie maana yake, lakini hata mimi mwenyewe maana yake sijui. Alafu kitu kingine Wahindi ambacho wananifurahisha, Wahindi bwana ni waongo. Wanaweza wakaanza kumwimbia mtoto wimbo huu mmoja, akianza mpaka kamalize, mtoto kawa mkubwa na ana familia yake. Wanajua jinsi ya kubembeleza watoto. Unajua hata kuna wamama wa Kiafrika wa Bongo wanajua kubembeleza watoto. Yaani akimshika mtoto wa kike anamwimbia wo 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 mtoto wo wo wo. Na kweli huyu mtoto akikua, ukija kukutana naye ni kweli akitembea unaona kabisa ni wo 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 mtoto wo wo wo. Sasa kuna wamama, sasa sijui ni roho mbaya au ni roho za kikatili. Yaani mama anamshika mtoto ni wa kiume, alafu taarabu zimemjaa kichwani, maskini mama wa watu. Anamshika mtoto ni wa kiume huyu, anaanza mkuna na mkunwaji muona raha ni nani? Jamani, ndio usije ukashangaa unakutana na kijeba, unakembea bro, mambo vipi? Unasikia poa, hali. Nyimbo tunazoimbia watoto. Alafu kama mjui, Wahindi na Wasukuma ni ndugu, wote tunakaza maneno. Akiongea Muhindi na akiongea Msukuma uweze ukaona tofauti. Kwa mfano, huyu ni Muhindi Shah Rukh Khan, anakwambia dilbal mere ka tak mujhe aise hi tadpaoge main aag dil mein laga dunga wo ke pal mein pighal jaoge. Huyo ni Muhindi. Anaingia Masumbuko na Kisukuma chake. Lelo mwali agenombo mwigutaga kabisa mlese kado kwena bana balalile na nzala batalile manumbo ningabugali sebakojiwe sebakojiwe sebakojiwe. Kuna tofauti hapo? Kwa hiyo sasa hivi ukimwona Msukuma sema mwindi mweusi yule anapita. Alafu Wahindi kitu kingine nachowapendea, wanawapa majina yao watoto majina yao mazuri. Yaani hata kama siku ile ndio siku ya mwisho tuko mbinguni, malaika ameshika list ile ya majina ya Kihindi, anaanza kuita Amitabh Bachchan, haya pita, Salman Khan pita, Preity Zinta pita, Rani Mukherjee pita. Sasa ashike listi ya Waafrika hasa Wabongo, utasikia Mwigulu Nchemba. We subiri, usipite, subiri, kaa hapo. Nape Nnauye, asubiri hapo. Tundu Lissu kaa hapo. Masumbuko Milambo kaa hapo. Sasa nyie hamna majina mengine. Unamwona Mwigulu Nchemba, malaika. Kwani mimi huku siwezi nikaitwa hata Zakaria? Haya pita. Na hapa unatumia jina gani? Mimi ni Tentu hata ile. Haya pita. Wewe Masumbuko? Mimi vipi Masumbuko? Shetani, malaika, subiri. Mimi naomba uniite tu hata Zuhura Yunus. Tuangalie majina kwa watoto. Na kuna kitu kimoja. Narudi kwa Wahindi. Wahindi wanaimba nyimbo ambazo unakuwa unafikiria hata nikiwa naye ndani huyu mwanamke mimi ananibembeleza. Sasa kuna watu wanaimba taarabu, wanatumia uimbaji wao kama silaha. Yaani ukiwa umemwoa mwimba taarabu na siku umerudi huna hela, anakwambia mume wangu nyonga mkali aini mahabuba lazizi kipenzi, naomba nikanunue dera kwenda kupigia show. Unamwambia mke wangu vyuma vimekaza, naomba basi nitakupa hata mwezi ujao. Hapo ndo utakapojua mazoezi ya taarabu anafanyia nyumbani. Utamsikia tu kila siku wewe huna, sasa tulia, wenzako watakusaidia. Sasa na usifikiri ataishia hapo. Unaweza ukakasirika ukasema ngoja nimjibu. Ukimjibu kosa utasikia mwanaume kuongea ongea utadhani mwanamke, Msipige makofi, msipige, kwa sababu unaweza kusema ngoja nikae kimya. Hey, Mungu wangu hakuachi. Utasikia tu kidume cha maana huwa hakikai kimya, tena ukikizingua makofi utachezea. Naua mimi, naua. Sasa kuna watu wanajua kujitetea kwenye nyimbo, waimba singeli, waimba singeli achana nao. Unajua wasanii mbalimbali siku hizi wanaita kwenda kuperform Ikulu, lakini sidhani kama kuna mtu alishamuona msanii wa singeli anaperform Ikulu, kwa sababu neno la kwanza atakalolisema tu jela. Tunamkuta Central, utasikia DJ kama una singeli hapo beat naomba. Wahuni Central. Alafu sasa akishaona sasa hapa nimeshaharibu, ndio anaanza kuwataja watu ambao wanaweza kumpa msaada. Makonda, oh, IGP Sirro, Mama Samia Suluhu Hassan, mama jela. Na kitu kingine tunapo pigeni makofi. Basi sasa imetosha. Hayo yatunzeni. Huwa wakiojiwa kwenye interview zao unasikia Mr. Masumbuko, muziki wako Singeli unataka kufikisha wapi? Unasikia mimi muziki huu wa Singeli nataka kufikisha kimataifa. Sasa mimi nikawa nawaza, sasa huyu ndo msanii wa Singeli Mr. Masumbuko anamshirikisha mtu kama Davido. Sasa Davido anapewa maneno basic yale ya kutaja kwenye nyimbo. Cha kwanza hakikisha ile mama anaitaja kwa Kiingereza. Alafu atafute sehemu yote atataja neno mchicha. Atajua mwenyewe atajaje. Na ile ile wanangu wewe lazima aitaje. Sasa DJ twende kazi. Davido anaimba Kisingeli. Yeah! My children! Puti! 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 Show me how you are putting mchicha. Show me how you are putting mchicha. Show me how you are putting mchicha. Money follow you, banana follow you, money follow you, banana follow you, 'cause I'm in love with you. Hey, mother! Scala, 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 ooh. Hey. Kata, inawezekana. Wasikate tamaa. Eh? Alafu mimi nilikuwa naomba Mheshimiwa Magufuli amepiga marufuku wadada kuvaa nusu utupu kwenye video. Sasa naomba Mheshimiwa Makonda, popote ulipo, nipo kwenye mji wako, hakikisha unaangalia madensa wa Singeli. Wana matatizo, wanatupa shida, tunashindwa sisi hata kubambia. Huyu mdada anakuta DJ naomba. Sasa mimi huyu nambambiaje huku chini? Unajua watu wanajikosesha waume hivi hivi. Hebu DJ piga naoneshe mtu unawezaje kumwomba namba hivi? Piga. Dada. Dada. Naomba namba. Dada. Naomba namba. Sikiliza. Hapo ukija ukisikia wahuni simu huna. Hapo kuna kitu kingine. Hii hawajui kama inawapa madhara. Unakuta mtu kashazeeka sababu anajua kucheza singeli. Sasa hata ile tembe yake inabadilika. DJ no. DJ kata, kata. Sasa huyu mcheza singeli anacheza hivi. Akizeeka anakuja kukutana naye, anatembea hivi. Hapo nasikia kata, unasikia wajukuu zangu, sisi tulienjoy sana maisha. Hivi. Unajua hata kama kasimama anaomba anawakupa ushauri wewe mwanae, unasikia mwanangu mtulie kwenye ndoa. Asanteni sana, naitwa Mr. Masumbuko. Yeah.